Mimi na wewe Claudia, waga kila kitu huku nyumbani tunapanga. Unaenda kumchukua Paula. Nani alikwambia ukamlete Paula? Ina maana unataka kujifanya kwamba wewe ni mke ambaye ni mwema sasa hivi. Unataka kujidai kwamba wewe una mamlaka ya kuweza kusema ni nani aje katika nyumba yangu na ni nani aondoke bila kushauriana na mimi. Claudia, unajua mimi nimekuwa nikikupa kipaumbele katika kila kitu, lakini katika hili umenikosea. Na unajua kabisa Daudi, sipendi kusema uongo wala kuzunguka huku na kule. Unaponikasirisha ni lazima sura yangu ionyeshe makasiriko. Siwezi kuonyesha na tabasamu wakati umenionyesha makasiriko. Yaani unaamua unamleta mtu ndani ya nyumba yangu, nakuja kazini nakutana na sura ya mtu ambaye nisiyemhitaji. Haya, niambie sasa, umemleta ndani ya nyumba yangu aje afanye nini? Nilikwambia nataka kumwona mtoto asiyekuwa na adabu hapa. Nilitaka jifunze katika hiyo dunia, ajue kwamba maisha sio marahisi. Umeenda umemwokota, umemleta huku ndani. Aliyekwambia umlete huku ndani ni nani? Eh? Bila kuwasiliana na mimi mwenye nyumba.
Dadi, mimi sijamleta mtu yoyote. Nimemleta nani dadi? Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Unajua namna gani ninavyokuheshimu. Hata mara moja. Mimi sielewi hicho unachokizungumza. Mume wangu, hebu vuta pumzi, chunguza hili jambo, utalijua dadi. Hakuna haja ya wewe kufoka. Kwa nini usimuulize mwenyewe ukamuuliza kwamba ni nani ambaye amemwambia aje? Yule ni mtu mzima, sidhani kama atashindwa kuelewa eti ni nani amemwambia aje, labda kama ana lengo binafsi. Lakini kwa kweli dadi, hata siku moja sijawahi kumwalika mtu yoyote hapa nyumbani, na mimi huwaga kila kitu chochote ninachotaka kukifanya, unajua kabisa ni lazima nikushirikishe mpenzi wangu. Vipi tena nikufanyie nini? Ah, jamani, mnaniingiza katika shida ambazo mimi hata sio muhusika jamani.
Hapa kuna mchezo wa cheusi chekundu unachezewa, kwa sababu haiwezekani. Yaani yeye amekuja mtu mzima ananiambia kwamba ni wewe umemwambia aje, eh? Halafu wewe unaniambia haujamwambia aje. Ina maana hapa kuna mtu anasema uongo, na mimi Daudi nitajua. Unajua kabisa nitajua, mke wangu. Nikikukuta na wewe unahusika katika hili jambo wakati umekataa, utanikasirisha sana. Lakini najua kama sio wewe atakuwa ni dada yangu, na sijamkuta hapa nyumbani. Ujue namna gani anavyonichezea mchezo wa cheusi chekundu. Yaani kila wakati anataka tu kuniudhi. Nitamfukuza yeye na huyu mzigo wake aliyokuja nao, abebane naye aende kwake, wakakae waishi pamoja. Si anataka kumsaidia, amsaidie. Mimi sijakataza mtu kumsaidia mtu. Nitajua tu ukweli, nitajua ukweli. Hii nyumba naona sasa hivi kuna mtu anataka kunipanda kichwani, yaani akachezea nywele na sharubu na kila kitu. Hata ni
Dadi, nakuelewa mume wangu, hebu twende taratibu kidogo, utajua tu. Halafu dadi, hawa wote ni familia yako eh? Huyo ni dada yako na huyo ni mtoto wako. Mimi siwezi kabisa, yani huwezi kunikuta mimi nikaingilia mambo ya familia ya mtu. Dadi, nikiwa nahitaji kitu mimi nitakwambia wewe, na tutakaa, tutazungumza, tutaamua kinachotakiwa kufanya. Lakini dadi, huwezi tu ukanilaumu mimi. Unajua mimi sina tabia hiyo. Umekaa na mimi muda gani? Mbona kwa kiasi chote ama kwa kipindi chote hicho sijawahi kufanya hayo eh? Kwa nini nije nifanye sasa hivi? Paula nilikuwa simuoni kila wakati ambapo nilienda hata kumuona, si nilikupatia taarifa mume wangu? Mimi sijayafanya hayo, ila nenda taratibu, ni familia yako hii. Sebastian, sioni haja ya mimi na wewe kugombana kila wakati. Nimeamua niondoke katika hii nyumba. Maadamu ulinifukuza katika chumba ambacho tulikuwa tukilala, ukaamua kunipeleka store, hakuna shida. Mimi nashukuru kwa kila kitu. Vitu vyangu nitavifata, nitamtuma dereva atakuja kuvichukua. Bora nikaendeleze pale nilipoishia. Hakuna haja ya sisi kugombana wala kutukanana wala kuumizana. Ndoa haiko namna hiyo. Tukishindwa kuelewana, inabidi kila mmoja achukue njia zake. Sebastian, lakini nikwambie tu kitu kimoja. Kwa safari hii siwezi kukuacha tu hivyo. Nitatafuta mwanasheria wangu na ataniwakilisha vyema, na nadhani tutafikia mjadala wetu wa magawanyo Vema kabisa.
Hata sasa hivi unaweza ukabeba hizo takataka na kuondoka. Nadhani umenielewa kwa namna gani ambavyo sitaki hata kukuona hapa. Lakini nikwambie kitu kimoja, nisikilize kwa makini. Hakuna kitu chochote tutakachogawana. Nimefanya kazi kwa bidii sana sana katika hii nyumba. Ulifanya masimamizi tu na hakuna kitu kingine ambacho ulichokifanya. Uliwekeza pesa yako hapa. Pesa iliyotumika ni ya kwangu mimi Sebastian, mwanaume kidume ambaye najua kutafuta pesa. Sasa kwa wewe hapo sijui una kitu gani, na huwezi kuniambia kitu chochote kwa sababu hakuna kitu cha msingi chochote kile ambacho unaweza ukaniambia. Nisikilize kwa makini, nikwambie wewe mwanamke, tena kwa makini kweli kweli, ni kwamba mimi hunitishi kwa huko kubweka kwako, kwa sababu hata kimbwa ambacho hakina makali huwa kinabweka sana. Nenda kwa huyo mwanaume wako ambaye uko nayo kila wakati.
Sebastian, unafikiri kwamba nakataa? Yawezekana kweli sikuwekeza pesa. Niliwekeza nguvu, fikra na muda wangu mwingi. Unawezaje kunilipa huo muda wangu? Mwanasheria wangu tu ndo atakayeongea jambo hilo. Nadhani wewe katika maisha yako yawezekana una laana, kwa sababu utahangaika sana Sebastian. Umezoea kunyanyasa watu. Nikwambie tu utahangaika, lakini hakuna mahali utakapofika usipobadilika. Na kila nilichowekeza muda wangu katika hii nyumba yako, tutaenda nusu kwa nusu. Tumeamua kutengana. Tunatengana kwa amani na tunatengana pia kwa mali za amani. Ningeweza nikakuachia, sikatai, lakini Sebastian, jeuri yako ndo nimeipenda zaidi na inanifanya niendelee kupigania kila kitu zaidi.
Huyo mwanasheria ambaye anajidai kwamba yeye ameota mapembe haje katika hii nyumba yangu anieleze ujinga, halafu utaona namna gani ambavyo nitakavyomrarua. Nitamrarua kama mbwa mwenye kichaa, halafu nikimalizana naye nitakuja kwako. Unaleta ujinga hapa mwanamke, umekuja tu, kazi ni kujaza choo changu na kula, ndo kazi ambayo uko nayo, halafu unaniambia mwanasheria haja achukue nini? Jasho langu? Sebastian, sitoruhusu, sitoruhusu, labda niwe nimeingia kaburini. Mwambie aniwahi yeye, na nikimwahi parapanda itamlilia. Alafu wewe kigego, mimi ama wewe ndo ambaye utapoteza na hautakaa ufanikiwe na maisha yenye laana. Unatanga tu na njia, na bado hata iko kijibwana ambacho uko nacho kitakufukuza tena, wala kitokukaa na wewe muda mrefu. Jinga.
Sawa basi, tutaona. Mimi sio ule Tami wa zamani, ukumbuke hilo Bwana Sebastian. Najikaza, lakini mambo yamekuwa magumu sana kwa upande wangu jamani. Nitaishije hivi jamani? Hata kitu cha kula sina. Naenda kwa jirani gani? Kwa namna ambavyo nimekuwa nikiwatukana, hakuna hata mtu anayeweza kunisaidia. Kriki, maisha yangu yamekuwa ni changamoto. Kila nikijaribu kutoa mguu sitoboi. Labda ningeenda hata basi wapi sasa? Nimeshaharibu kila mahali, mdomo umeniponza, maskini jeuri, kumbe sina chochote. Hiyo ndo changamoto. Hey, Yesu wangu, sijui nafanyaje. Kambangwa, ungenisikiliza basi, ungenisikiliza kile ninachokwambia. La sivyo nimeumbuka mimi, nimeumbuka tena, nimeumbuka vibaya. Nitafukuzwa hivi karibuni na ndo nitaumbuka zaidi jamani.
Yaani aka kama mwanamke bwana, yaani umenivizia kabisa kwenye kona, unasubiri uone nitatembea na mwanamke gani ama ninakuja na mwanamke gani ili uanze kupigana. Unajua si kitu, wewe akili zako ni za kijinga sana. Unajua, yaani wakati mwingine najiuliza huyo mwanamke mimi nilimtoa wapi? Wakati wengine wanagaiwa wanawake, mimi nilitokana wapi na wewe? Si kitu, si kitu. Hivi una akili timamu kweli? Yaani ukakaa katika hiki kichochoro umekaa unanisubiri na kujua akili yako. Yaani tokea nimepata kakaduka, unafikiri kama ni jiwa anayepeperuka? Unafikiri mimi ni kijana ambaye ninakuwa leo? Nilishakuwa zamani mpaka nimekomaa sasa hivi. Ukae nyumbani ufanye majukumu kama mke. Umeshapika sasa, ama umekuja hapo, umekuja unamtegea Majuto, uangalie Majuto leo yuko na nani? He, Yaani hata aibu hauoni. Unajua kuna wakati mwingine yani nikikutazama nasema haka kama mwanamke nika wapi? Eti si kitu utabadilika lini wewe? Utabadilika lini? Yaani unajua unanishangaza.
Ulishajua kwamba mimi nakusubiri hapa, na ndio maana ukamwacha huyo mwanamke huko. Nilisema nitakukamata Majuto, na nisitotulia mpaka nikukamate. Nikae nyumbani. Umesikia mimi ni masufuria ama ni vyombo? Twende tutapika wote. Eti nikapika nifanye majukumu ya mke, na wewe ufanye majukumu ya umume. Utanisaidia wakati mimi napika, utashika mwiko, utageuza. Sio kila wakati unakuja tu ni si kitu si kitu. Baada ya kukaa na kuhangaika na wanawake usiku nzima huko dukani, unajidai huko dukani, unauza dukani, unanidanganya si kitu. Unaona sasa huyu mzee, unafikiri unaweza kuniacha mimi? Nikwambie tu Majuto, mimi na wewe hatuwezi kutengana sasa hivi tena Majuto, tena sio sasa hivi. Bora hata kipindi kile Majuto ungeniambia kwamba tutengane. Nasikia siku hizi unaruka na kadadaka, unaruka na kadada kale, unaenda na kule. Unafikiri mimi ni mjinga? Si kitu ni mjinga. Nitakaba mpaka
Hivi nikuulize wewe, si kitu, huyo mtu anayejaza hiyo kichwa yako na upumbavu ni nani? Yaani badala ya kukaa na kufikiria maisha yanavyozidi kuwa magumu, umekaa hapo unamchunga Majuto. Majuto mtu mzima ambaye anajua kujichunga mwenyewe. Si kitu, sitotoka kwenda kutafuta pesa na nije nikusaidie kazi. Kama unashindwa kufanya kazi zako na majukumu yako, niambie nioe yako kamke kengine. Na sasa hivi nitaoa katoto kadogo kenye chuchu saa 6 ambapo kana matatizo kama ulivyokuwa wewe. Maanake si kitu. Yaani una matatizo kila wakati, wewe ni matatizo, ni matatizo na wewe ni kubweka tu, unanibwekea kila unapotaka. Unafikiri mimi ni mjinga? Unafikiri mimi sioni? Unafikiri kwamba umenibeba mimi Majuto ni mjinga wako? Wacha nikwambie tena, usiponishika vizuri safari hii utakwenda kunipoteza. Yaani nitapotea kama samaki ambaye umemkamata na mkono akiwa anatereza, ndo utakapojua hunijui vizuri wewe. Nakwambia hunijui vizuri, bado hujaona rangi zangu.
Yaani nakwambia Majuto, jidai kwamba unaleta jeuri, jidai kwamba wewe ni mwanaume, ni kidume, alafu utaona kitu nitakachokufanya. Majuto, hujajua vizuri, hujajua kwamba si kitu niliwahi kuugua kichaa. Nakwambia Majuto, nitakukandamiza. Hujawahi kukandamizwa kama nitakavyokukandamizwa. Yaani sasa hivi nimezeeka, Majuto ndo uje uniambie eti kwamba uniache uoe kidada. Unasema kidada kidogo, hiko kidada kidogo kije, yaani kinuse hata pua yake katika nyumba yangu, katanijua mimi ni nani. Unafikiri mimi ni mjinga, ni mtu wa kutishiwa? Uoni kama mimi ni mbavu nene? Halafu unakuwa unanitishia kila wakati, unaniambia sijui kimepanda, sijui kimeshuka, sijui kuna nini, sijui. Majuto, yaani mimi ni mke wako, nitakulinda vile ninavyotaka mimi. Hata nikiamua nisifanye kazi siku nzima nikakulinda, nitakulinda. Tena usiniletee ubabaifu hapa. Nimeanza kuwaza hata huko ulikotoka, nitakuwa nakufuata kuanzia dukani. Unafanya mjinga nini? Ha? Unaniletea ujinga mimi sasa.
Yaani wewe nadhani minyoo na safura vinakusumbua. Hebu toa ujinga wako hapa. Mimi ni mtoto wako, mimi ni mtoto wako, nakuuliza. Mwangalie kwanza kichwa, utasema nunda ya parachichi. Ng'ombe nini wewe?